Lako kila goti litapigwa na kiri ya kuwa Kristo wewe ndiye Bwana na Mungu mweza wa yote, hakuna aliyekukimbilia wewe akabakia jinsi alivyo, aliyetafuta uso wako asiuone Bwana. Baba, jioni ya leo Baba wa rehema, ikiwa ni Jumatano tarehe 30 Baba wa rehema, mwezi wa 6, watakatifu wako wako Baba nyumbani mwako Baba, wakiwa wanaaga mwezi wa 6, maana jua tayari inazama, wakiaga pia na awamu ya kwanza ya Baba mwaka wa 2021. Neema yako Baba iliyekuwa pamoja nasi na kutulinda vyema, kutuwezesha Baba kutoka Kinyerezi na kufika katika eneo hili mlima wa Galilaya Baba, na kutulinda mpaka leo tunafikia mwisho wa awamu ya kwanza ya mwaka huu. Bwana, katika maisha yetu yako misingi Baba wa rehema yaliyenasa ndani ya maisha yetu, misingi ya mabaya, misingi ya muunganiko na Baba wa rehema wengine wasiyetaka Baba wa rehema ukweli. Baba, tunaisindikiza Baba awamu ya kwanza na mabaya hayo yote, balaa na nuksi zote, magonjwa yote Baba, mauti na Baba mifano yote ya mabaya yaliyenasa kwenye maisha yetu yaondoke Baba, na awamu ya kwanza ya mwaka huu inayofikia mwisho, jua sasa hivi inavyozama. Maana Bwana ukasema na iwe nuru, ikawa nuru, ikawa vyema. Ukatenganisha nuru na giza, ukafanya nuru iwe ni mchana na giza iwe ni usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Baba, siku inapoanza, tunaanza Baba wa rehema awamu ya pili ya Baba mwaka wa 2021 Baba, inayoanzia tarehe 1 mwezi wa 7. Tunapoanza Baba tarehe 1 mwezi wa 7, neema yako Baba itamie Baba tarehe 1 mwezi wa 7, itamie mwezi wa 7, itamie mwezi wa 8, itamie mwezi wa 9, itamie mwezi wa 10, 11 na 12. Nachukua mamlaka Baba katika lugha ya mfano kubatilisha mifano ya utawala wa giza iliyopangwa Baba kututawala vibaya kupitia kuleta mifano ya utawala wa giza katika maisha yetu kama magonjwa, mauti na mabaya yote. Bwana, nabatilisha mabaya hayo yote katika awamu ya pili inayoanza sasa hivi katika mwaka huu. Na Bwana, iwe shwari kuu katika sekunde, iwe shwari kuu katika dakika, katika saa, katika siku, katika tarehe, katika wiki, katika mwezi na katika mwaka. Na Baba, anza nasi kama ulivyoanza nasi awamu ya kwanza na kutupeleka mpaka Baba kutufikisha mwisho wa awamu ya kwanza. Na Baba wa rehema, neema yako kubwa itufunike yale yote uliyopanga Baba mema katika maisha yetu na katika nyumba hii ikipata kukamilika kujengwa, na Baba miili yetu Baba kampano wa nyumba hii ipate kujengwa na kukamilika, iwe mwanzo mpya Baba, tukila vyakula vyetu na kushiba, kunywa Baba vinywaji vyote na Baba wa rehema vinavyostahili kwenye maisha yetu, na kiu kukata, tukilala na kupata usingizi mzuri na ulinzi wako ikaimarika katika maisha yetu. Jina lako lipitishwe Baba wa rehema katika ibada hii na ikigusa maisha yetu, na katika jina la Mgalilaya, na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Sema Baba, ninatukuza jina lako kwa ajili ya kunilinda vyema
Baba, nalitukuza jina lako kwa ajili ya kunilinda vema awamu ya kwanza iliyoanza tarehe 31 mwezi wa 12 2020, jua ilipokuwa inazama, tulipoanza awamu ya kwanza ya 2021, na neema yako ikaenda pamoja nasi kutulinda na kutuokoa na mabaya hadi tunafikia mwisho ya awamu ya kwanza.
awamu ya kwanza iliyoanza tarehe 31 mwezi wa 12 2020, jua ilivyokuwa inazama, ulivyoanza awamu ya kwanza ya 2021, na neema yako ikaenda pamoja nasi kutulinda na kutuokoa na mabaya hadi tunafikia mwisho ya awamu ya kwanza. Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimie Bwana.
Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimie Bwana.
Uanze pamoja nasi awamu ya pili katika mwaka huu na kutufikisha salama mwisho wa mwaka huu.
Tuanze pamoja nasi awamu ya pili katika mwaka huu na kutufikisha salama mwisho wa mwaka huu.
Uyabatilishe mabaya yote yaliyopangwa kinyume nami katika awamu ya pili ya mwaka huu, yaliyoshindikana kwenye awamu ya kwanza yawezekane kwenye awamu ya pili, iwe shwari kuu, mambo yote yanayohusu maisha yangu, na ikiwa ni mema
Uyabatilishe mabaya yote yaliyopangwa kinyume nami katika awamu ya pili ya mwaka huu, yaliyoshindikana kwenye awamu ya kwanza yawezekane kwenye awamu ya pili. Iwe shwari kuu, mambo yote yanayohusu maisha yangu, na ikiwa ni mema Yakifunguka na jina lako Bwana likipata kutukuzwa katika jina la Mgalilaya.
Funguka na jina lako Bwana likipata kutukuzwa katika jina la Mgalilaya. Wote tuseme amen.
Amen.
Basi hebu mshike mkono mwenzako, mwambie hongera sana kuweza kuanza awamu ya pili ya mwaka huu 2021, na ni neema kubwa sana kuianza ukiwa nyumbani mwa Bwana, maana wengi sana wameishia njiani. Tulianza kwa pamoja tukiwa nyumbani mwa Bwana, na hatimaye leo tena tumepata neema ya kuanza tena awamu ya pili, na hatimaye basi kaa chini sasa, tuko katika ibada yetu ya jioni, lakini pia ni kumaliza mfungo wetu wa kwanza katika mifungo ya siku tatu. Sasa tulikuwa tukiendelea kujifunza habari ya ufalme wa Mungu na ufalme wa Mungu katika mifano. Tuliona ya kuwa Biblia ni lugha ya mfano. Tukaona jinsi ambayo hata kwenye Agano la Kale mifano ilitumika sana kuelezea mambo yanayohusu ufalme wa Mungu, na mambo yanayohusu Mungu yaliyoelezewa kupitia mifano ilileta taswira nzuri sana na uelewa mzuri kwa wale waliesikiliza maneno hayo. Tuliona mfano wa Daudi akimtenda Mungu dhambi, na hatimaye Daudi alivyotenda dhambi sirini na kumpata kumuua Uria kwa sababu ya kuzini na mke wake. Tukapata kuona jinsi Mungu akamtuma nabii wake, lakini nabii wake Nathani akimwendea mfalme Daudi, lakini alipomwendea mfalme Daudi alimwendea kwa lugha ya mfano, na mfalme akakuta ameingia 18 za Mungu, lakini Mungu kwa huruma zake akapata kumsamehe Daudi. Sasa kwenye Agano la Kale mifano ilitumika, lakini si kwa wingi kama ilivyotumika kwenye Agano Jipya. Yesu alivunja rekodi kwa kuwa ni mwanadamu aliyeongea mifano mingi sana, lakini yakiwa yanahusu ufalme wa Mungu. Sasa tuliona ya kuwa pasipo mfano Yesu akufundisha. Alifundisha akitumia mfano. Katika mfano alipata kufundisha, na ilileta mkanganyiko sana kwa wale wasikivu wake na hata wanafunzi wake, wakiishia kulalamika ya kuwa mbona wewe kila watu wakiwepo unanena kwa mfano, unanena kwa mfano, hata sisi wenyewe unatupiga cheka. Hatimaye akawaambia kuwa nyinyi mmepewa neema ya kuelewa mambo ya ufalme wa Mungu, lakini wengine wanahitaji kusikia na kutokuelewa, maana wasije wakaelewa wakaongoka wakakwepa hukumu yao. Maana yake kuna watu wanayetakiwa waende kwenye hukumu, maana yapo mabaya waliyetenda. Yesu kuelezea ufalme wa Mungu, lakini mfano aliyeutumia Yesu ilikuwa ni mfano wa mambo ya kawaida. Unaposema habari ya ngano na magugu, ilikuwa ni jambo iliyoeleweka kwa Wayahudi, kwa sababu Wayahudi walikuwa ni wakulima na wengi waliyekuwa wanalima walijua ya kuwa ilikuwa ni jambo la kawaida magugu kuota katika shamba la ngano, lakini walijua ya kuwa wao walikuwa na desturi ya kuyang'oa nini? Kuyang'oa magugu. Lakini sasa kilichofanya yale mambo ya kawaida waliyekuwa wanayajua kuwa sio ya kawaida ni kuona ya kuwa wanaambiwa ya kuwa yaachwe ngano na magugu yafanye nini? Yakuwe pamoja. Wao walijua kuwa magugu yalihitaji kung'olewa ili ngano yabaki peke yake. Lakini Yesu yeye katika kuelezea ule mfano wa ngano na magugu, bila shaka akasema ya kuwa ngano na magugu yaachwe kuwa pamoja. Kwenye ufalme wa Mungu ilikuja kuwa tofauti na mambo ya kawaida ambayo ngano na magugu yalitengwa. Lakini umeona ya kuwa hili ni jambo ambayo tusipofunuliwa habari ya mfano na tukaielewa mifano, ni vigumu sana hata sisi wa Agano Jipya kuielewa ufalme wa Mungu. Umeona, ufalme wa Mungu haupo kwenye ulimwengu wa kawaida watu wanavyofikiria.
Ufalme wa Mungu ni katika neno na ufalme wa Mungu ni katika ulimwengu wa kiroho, lakini itakuja kudhihirika nyakati zijazo. Ufalme wa Mungu utakuja kudhihirika. Ufalme wa Mungu utakapodhihirika, hapo ndipo sasa ngano na magugu yatatengwa, ngano yakiingizwa katika uzima wa milele na magugu yakitupwa kwenye nini? Ziwa la moto. Nataka usome, nataka usome kwa Biblia, usome, nataka usome, nataka usome. Nataka tuanze kwenye mfano aliyetumia Bwana Yesu. Leo nataka tuanze kwenye mfano. Naomba uwe makini watu wa Mungu ili tupate kuelewa. If you can understand the parables in their origin, then your life will definitely change. Kama utaelewa mfano alizotumia Yesu, maisha yako yanakwenda kubadilika. Umeona sasa hivi tuna trend kwenye mifano. Hata kwenye maombi tunaomba kupitia mifano. Hebu soma kwenye Mathayo sura ya 13 tuone habari ya mfano na kinachokuwepo kwenye ulimwengu wa kiroho kipo kwenye ulimwengu wa giza. Unavyoona tunaongea habari ya mfano kwenye muunganiko na ufalme wa Mungu, na hata kwenye ufalme wa giza ipo mifano. Umeona, wacha nikwambie, hujawahi kuona watu wanakusema kwa mifano, wanakusema kwa mafumbo. Yale mafumbo ni mfano, si mfano? Ni mfano. Mwingine anaongea lugha ya mfano, anasema lugha ya mfano, lakini lugha hiyo ya mfano inakuhusu wewe. Unakuta ni sehemu ya adui shetani kupata kupenya na kuingia kwenye maisha yako. Sema kila mfano iliyetumika na wakala wa giza juu ya maisha yangu na kuleta mlango ya upenyo wa mabaya, katika jina la Yesu ninang'oa kila upenyo ya mabaya na mifano kwa jina la Yesu.
Kila mfano uliotumika na wakala wa giza juu ya maisha yangu na kuleta mlango ya upenyo wa mabaya, katika jina la Yesu ninakuoa kila upenyo ya mabaya na mifano kwa jina la Yesu.
Mifano ya mabaya yaniachie na familia yangu na wote wanayenihusu.
Mifano ya mabaya yaniachie na familia yangu na wote wanaonihusu.
Kila mfano ya mabaya kwenye ukoo wa baba na ukoo wa mama, ukoo wa mume na ukoo wa mke, najitenga nayo kwa jina la Yesu.
Kila mfano ya mabaya kwenye ukoo wa baba na ukoo wa mama, ukoo wa mume, ukoo wa mke, najitenga nayo kwa jina la Yesu.
Mfano wa ufalme wa Mungu ujenge mfano mema ndani ya maisha yangu na familia yangu.
Mfano wa ufalme wa Mungu ujenge mfano mema ndani ya maisha yangu na familia yangu.
Hatua zangu zibadilike na mwanzo mpya ianze kwenye maisha yangu ninapoanza awamu ya pili ya mwaka ya 2021 inayeanza sasa hadi mwisho wa mwaka huu katika jina la Yesu.
Hatua zangu zibadilike mwanzo mpya kwenye maisha yangu ninapoanza awamu ya pili ya mwaka 2021 inayoanza sasa hadi mwisho wa mwaka huu katika jina la Yesu.
Mtu mmoja seme amen.
Amen.
Unaona watakatifu wa Bwana, ya kuwa iko mifano si tu kwenye ulimwengu wa mema na kwenye ulimwengu wa mabaya. Wacha nikuambie, hakuna siku umeona shetani amekuja kwenye ndoto zako, ana pembe na mkia, alafu anatishia tishia. Nani amewahi kuona? This is curse. Seeing some things which are awkward in your dreams. The devil will put on just a nice figure. Shetani anapokuja kwenye ndoto zako, anakuja kwa sura nzuri, labda yule mdada aliyekuwa unampenda, aliyekuwa ni rafiki yako ama